Mabingwa watetezi wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, klabu ya Simba imetoa tamko la kibabe endapo TFF itafuta Ligi Kuu Tanzania Bara. Uongozi wa klabu ya Simba umeibuka na kutoa msimamo wao juu ya nini kitaendelea kwao endapo itatokea serikali na Shirikisho la Soka Tanzania, yani TFF, wakaamua kufuta msimu huu wa mwaka 2019 mwaka 2020 wa Ligi Kuu Tanzania Bara kutokana na janga la virusi vya korona. Msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara amesema kuwa wao hawana tatizo endapo Ligi Kuu Tanzania Bara itafutwa kwa kuwa wanaongoza msimamo wa ligi kuu, hivyo wana matumaini makubwa ya kuweza kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Klabu ya Simba inaongoza msimamo wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara wakiwa na pointi 71 huku wakiwa wamecheza michezo 28, wakifuatiwa na klabu ya Azam FC wenye pointi 54 huku wakiwa wamecheza michezo 28, huku nafasi ya tatu ikishikiliwa na Young Africans wakiwa wamecheza michezo 27 wakiwa na jumla ya alama 51, na nafasi ya nne inashikiliwa na klabu ya Namungo wakiwa tayari wameshacheza michezo 28 wakiwa wamejikusanyia pointi 50. Hivyo kama TFF watafuta msimu huu wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, kuna uwezekano mkubwa klabu ya Simba ambayo inashikilia nafasi ya kwanza katika msimamo wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara ikapata nafasi ya kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa, yani klabu bingwa barani Afrika, na klabu ya Azam ambayo inashika nafasi ya pili katika msimamo wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara ikapata nafasi ya kuiwakilisha Tanzania katika kombe la shirikisho barani Afrika.